Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Hello Tanzania, habari. Naitwa Kalungu Psychomotive. Hii ni Command Your Day. When you command your day, you win your life. When you command your day, you become a very bold and confident person within a whole day. Hakutakuwa na kitu kitakachokutatiza, hakutakuwa na jambo lolote litakalokuzuia wewe kuweza kupasua miamba na kuweza kupenya katika changamoto na matatizo mbalimbali ambayo yatakuwa mbele yako. Maana mara nyingi watu wengi wanaogopa sana kuweza kuyakabili matatizo, wanatafuta njia ya kuweza kuyakimbia. Sasa matatizo huwa hayakimbiwi, matatizo huwa yanatatuliwa. Na ukiona unapata matatizo mengi, maanake ujue wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni mtu mkubwa bwana, kwa sababu matatizo mara nyingi huwa yanakuja kwa watu kwa ajili ya kuimarisha. Kwa hiyo unaimarishwa kwa ajili ya nyakati bora ijayo kwenye maisha yako. Na mara nyingi wanaambia watu bwana, pengine hata wewe unanisikiza muda huu ya kwamba wewe bado hujakutana na nyakati bora kwenye maisha yako, bado haujakutana na watu bora kwenye maisha yako. Unaweza ukasema da, yani mimi sijui itakuwaje, sijui nitampata wapi mwingine kama bado haujakutana na mtu bora kama yule. Ile kazi jamani, sijui itakuwaje, nitapata wewe nakwambiaje? Bado haujakutana na kazi bora kwenye maisha yako ambayo utasema da, ama kweli sikutegemea kama nitapata hii kazi. Bado haujakutana na nyakati bora kwenye maisha yako ambapo utasema da, hakika sikuwahi kudhani kama siku moja ningeweza kugusa ubora huu nilionao kwa sasa. Kwa hiyo ubora huwa uboi. Kwa hiyo endelea kujiboresha, mambo yatabadilika siku moja. Leo nataka nizungumzie kuhusu swala zima la kumbukumbu, jinsi ambavyo unaweza ukaifanya kumbukumbu yako kuwa imara au kuimarika siku baada ya siku. Maana kuna watu wengi sana ambao wamefikwa na tatizo na changamoto ya kisaikolojia ya kusahau, amnesia, wanasahau sahau tu ovyo. Sasa nini ambacho kinasababisha wao kuweza kusahau? Nitazungumzia pia. Lakini nini ambacho unapaswa ufanye ili uweze kuondokana na hii hali ya kusahau, pia nitaelezea ili mwisho siku uweze kupona, uweze kusaidika na uweze kuwa na uwezo mzuri wa kukumbuka, kwa sababu unajua kabisa kwamba ukifanya hivyo itakuwa ni vyepesi mno kwa wewe kuweza kuwa na kumbukumbu nzuri. Kisaikolojia, mtu ambaye anakuwa na tatizo la kusahau anakuwa na shida ya amnesia. Amnesia huwa inawakuta watu wote ambao wana chini ya umri wa miaka 60. Chini ya umri wa miaka 60 maana yake miaka 20, miaka 10 na miaka 30, vya 40 na kuna vitu vingi vinavyowachochea wao kuweza kuwa na upungufu wa madini yanayosababisha uwezo wa kukumbuka, thiamine B1 ambayo kiuhalisia ndio huwa chachu ya sisi kuweza kuwa na uwezo mzuri wa kukumbuka mambo yote ambayo tumeweza kuyaishi au taarifa zote ambazo tumekuwa tukizifanya au vitu ambavyo tumekuwa tukitamani kuvifanya mbele ya mipango yetu na mwisho wa siku kuvitekeleza au kusahau kuvitekeleza kwa ufasaha. Ni mara ngapi umekuwa ukisahau kufanya vitu vya maana na baadaye unajutia? Ni mara ngapi umesahau ratiba muhimu kwenye maisha yako na mwisho wa siku ukajutia ukasema da, yani kwa kweli sikujua kama leo ndio siku ambayo iliyotakiwa mimi nifanye kitu fulani. Kusahau kumewafanya watu wengi waweze kukosa fursa. Kusahau kumewafanya watu wengi waweze kudharauliwa na kupuuzwa. Kusahau kumewafanya watu wengi waweze kuonekana hawajitambui vya kutosha. Na watu ambao wamekuwa wakisahau hata muda wa kwenda kazini. Kuna watu ambao wamekuwa wakisahau hata tarehe zao za wenza wao za kuzaliwa. Na watu ambao wamesahau matukio muhimu. Kwa hiyo kumbukumbu ni muhimu sana kwenye maisha yetu, na bila kukumbuka itakuwa ni ngumu sana kwa wewe kuweza kufanikisha mambo yako katika muda uliojiwekea. Sasa ili uweze kukumbuka, lazima uweze kufuata mambo haya ya msingi sana. Jambo la kwanza, lazima uwe na utaratibu wa kuandika taarifa zako. Watu ambao hawaandiki taarifa zao wamekuwa ni wazembe kupita maelezo.
Hata shuleni pia, wanafunzi wasipokuwa na utaratibu wa kuandika taarifa zao, inakuwa ni ngumu kwa wao kuweza kukumbuka. Hata kwenye biashara pia, watu ambao hawaandiki taarifa hata kumbukumbu zao, transaction hata tu kidogo, wamekuwa ni ngumu sana kuweza kukumbuka. Utasahau, utasahau ndugu yangu, andika, andika kila kitu. Detail, pay attention to details, note down every single detail. Andika kila kitu. Usipuuze, hiki nitakumbuka. Andika. Na ndio maana hata pia kwenye kusoma wanafunzi wanahimizwa kuandika. Why? Because when you write, you code your mind. So keep on coding your mind. Andika. Ukiandika manake ubongo unahifadhi kitu kwa ufasaha zaidi. Lakini ukifikiria au ukikichukua kitu kwa kukisikia, ubongo unakuwa unajaribu kukisia kwamba kuna kitu fulani kilisemwa. Kwa hiyo kinaweza kikapuuzwa, kikawekwa kwenye attended messages, kisifanyiwe kazi, na baadaye ukapata wakati mgumu sana wa kuweza kukumbuka. Wangapi ambao pengine mmewahi kuwa mna mazungumzo na watu, alafu baada hapo akasema, nimekuelewa, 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 alafu mtu huyo akaondoka, ukabaki mwenyewe ukasema, da, sasa hii alisema kitu gani hivi? Kwa sababu sikuandika. Kwa hiyo jitahidi sana uwe unaandika, itakusaidia sana kuweza kukumbuka vitu kirahisi, kwani hiyo ndio njia pekee ambayo inaweza kusaidia wewe kuwa na kumbukumbu nzuri. Jambo la pili, chunga sana ulaji wa vyakula vya mafuta na sukari, na wakati mwingine pia unywaji wa pombe. Acha kunywa pombe. Vilevi pia vinapunguza kiwango cha kumbukumbu zako. Unapotumia pombe sana, huwa inapunguza madini ya thiamine B1 ambayo yanatusababishia sisi kuweza kuimarisha mfumo wetu wa kukumbuka. Kwa hiyo ukitumia pombe manake inaua, inapunguza na kusababisha uzito wa kuweza kukumbuka au uzito wa kufikiri, na ile hali ya uzembe na uvivu wa kimawazo. Vyakula vya mafuta mafuta, sukari sukari, punguza, kwa sababu ukipunguza hivi itakusaidia sana kuweza kuwa na upeo yakinifu wa kuweza kukumbuka mambo kirahisi zaidi. Kwa hiyo kula vyakula ambavyo vina uwezo wa kusaidia kukumbuka. Jitahidi ule pengine karanga, kula pengine labda maboga, kula labda samaki wa salmon, kula vyakula ambavyo vina uwezo wa kusaidia wewe kuweza kukumbuka, juisi ya ubuyu, yaani kula vyakula ambavyo vinakusaidia wewe uweze kuwa na kumbukumbu nzuri. Protini, wanga. Yaani usile tu vyakula. Kuna watu ambao wanakula wanga wiki nzima, ugali, ugali, wali, wali, ugali, ugali. Sio lazima ule wali wali. Kula ndizi kidogo, kesho kutwa kula mboga za majani tu mchanganyiko, bilinganya changanya kidogo pale. Zile siku kula matunda tu kidogo, tikiti maji, parachichi changanya pale ndizi kidogo. Siku inayofuata kula viazi kidogo, kula mihogo kidogo. Hizi variety za chakula zipo kwa ajili ya kuweza kutufanya sisi tule balanced diet, mlo kamili. Na mlo kamili sio lazima ule vitu vingi. Unaweza kuwa unakula pengine kwa kubadilisha, leo unakula wali, kesho unakula hiki, unakula hiki. Kama hauna uwezo wa kununua vyakula vya aina zote za balanced diet kwa wakati mmoja. Unakuta mtu kila siku marage wali, marage wali, marage wali. Badilisha. Badilisha. Itakusaidia sana kuweza kuwa na kumbukumbu nzuri. Lakini pia jambo lingine, fanya mazoezi. Watu hawafanyagi mazoezi. Tikisa huu ubongo. Huu ubongo kuna muda unahitaji kufocus. Kuna mawimbi ya ubongo yanaitwa beta ambayo yana uwezo mkubwa sana wa kufocus. Sasa haya yakiwa dull au yakiwa hayatikiswi kwa mawimbi ya mazoezi, inakuwa ni ngumu sana kwa mtu kuweza kuwa na umakini wa hali ya juu katika kukumbuka vitu. Sasa mazoezi ufanyage ndugu yangu? Unaendesha gari, unatoka ofisini kwenye gari, ukifika nyumbani kuna AC, unakaa kuna makochi pale, unanyosha miguu, ukitoka hapo unaenda kitandani unalala. Kesho unafika ofisini kwenye kiti cha kulala unalala tena. Hivyo unafikiria utakuwa na kumbukumbu nzuri? Fanya kile inawezekana uweze kutikisa mwili wako na usweti pengine kwa wiki mara mbili. Itakusaidia kuwa na namna nzuri ya kukumbuka. Kwa hiyo kiwango chako cha kumbukumbu kitapanda, na hapo sasa utakuwa ni mtu ambaye unakumbuka na sio msahaulifu kama ilivyokuwa mwanzo. Watu wengi ambao wamekuwa wasahaulifu wameweza kutengeneza hasara nyingi sana kwa sababu yao wenyewe, uzembe wao wenyewe. Hata kwenye taasisi, wewe ni bosi unasahau sahau kila wakati. Lazima utakuwa na hasara nyingi kwa sababu kuna vitu vingine ukisahau watu wengine hawajali. Kwa hiyo jitahidi ufanye mazoezi, kumbuka. Ili uweze kukumbuka ni muhimu sana. Kwa hiyo hii ni muhimu sana. Jitahidi sana mazoezi yahusike kwenye ratiba yako ili mwisho wa siku uweze kukumbuka kirahisi. Kwa sababu kumbukumbu zinasaidia sana. Kumbukumbu zitakusaidia wewe kuweza kuweka hesabu zako sawa. Kumbukumbu za kusaidia wewe mwanafunzi uweze kufaulu. Kumbukumbu za kusaidia wewe kuweza kutengeneza mahusiano yako na watu. Watu wengine wanapenda kuwaita kwa jina lao. Sio hivi ulisema wewe ni nani? Ah, jamani, umeshanisahau, nimekwambia jana, nimekwambia jina langu, juzi nimekwambia jina lako, leo tena unijui. Ah, jamani, kumbuka bwana. Ukikumbuka itakusaidia kuweza kutengeneza mahusiano mazuri na watu wanaokuzunguka. Kwa jitahidi sana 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 uweze kukumbuka kila unachokifanya ili mwisho wa siku uweze kuwa na uhusiano mzuri na watu wanaokuzunguka. Lakini pia wewe ambaye pengine unasumbuliwa na kumbukumbu, unapaswa kufanya kitu hiki kingine. Weka alama. Weka alama. Umeenda kununua kiwanja, pengine labda eneo la wazi au makazi ya watu, umekaa miaka miwili hujaenda, umekisahau. Hasara hiyo ndugu yangu. Weka alama, tengeneza beacon kubwa, weka alama zikusaidia kukumbuka ili mwisho wa siku iwe rahisi kwa wewe kuweza kurudi tena eneo lile lile. Weka alama ya mazingira kwa nyumba yako, panda pengine fensi. Alama pia inasaidia sana kuweza kukumbuka. Ndio maana hata alama za barabarani zimewekwa katika mpangilio wa aina moja au katika namna moja, rangi moja, ili watu waweze kukumbuka kwamba ile ni taa nyekundu, maana yake ni hii, ile ni alama. Hii pengine ni zebra, inawekwa alama za mistari inayofuatana, inayoambatana. Hii ni zebra. Ukiona kuna hiki, weka alama. Ukiweka alama itasaidia kuweza kukumbuka. Na ndio maana hata pia barabarani kwetu huwa kuna vibao vya spidi. Spidi 30, 50 na kuendelea huko. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama endapo utaweka alama ili mwisho wa siku iwe rahisi kwa wewe kuweza kukumbuka. Hata watu ambao wanafanya vitu ambavyo pengine unaviona ni vitu vikubwa sana, yote inasababishwa au inachochewa na kiwango chao cha kumbukumbu. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza ukawa mtu wa tofauti sana kama endapo ukianza kukumbuka vitu. Maisha ni kumbukumbu, alisema Mr. Lamek, Mr. Mindset huwa anamuita. Anasema kwamba mimi nikikwambia wewe leo unipeleke ninapoishi huwezi kupajua kwa sababu haukumbuki. Kwa hiyo kumbukumbu ni maisha. Mambo yote ambayo unayakumbuka ndio yanayoongoza maisha yako mpaka sasa. Kwa hiyo ukianza kutengeneza kumbukumbu nzuri kuanzia leo, ina maana kesho yako itakuwa nzuri kwa sababu ya hatua ambayo umeichukua sasa hivi. Kwa hiyo una kila sababu ya kuanza kukumbuka mambo mazuri na kuanza kuyafanyia kazi ambayo ulikuwa unayapuuza huko mwanzo. Acha kupuuzia vitu vidogo vidogo, maana kila kitu kinachotokea leo kilianzia katika ngazi ya chini ya kawaida kabisa na leo kimekuwa kitu kikubwa. Kwa hiyo hata wewe pia unayenisikiliza, ili uweze kuwa na nafasi nzuri ya kuweza kufanya vitu vikubwa kwa namna kubwa na tofauti, lazima uwe na kiwango kikubwa cha kumbukumbu. Kumbuka, kumbuka, kumbuka. Kumbukumbu ni sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo usipokumbuka hautajua nini ambacho uliwahi kufanya nyakati zilizopita. Kwa hiyo ili uweze kukumbuka kama nilivyosema, cha kwanza lazima wewe mwenyewe ufanye mazoezi, vyakula uzingatie kula, lakini pia jifunze kuweza kuandika taarifa, lakini pia lazima uweze kuwa mtu ambaye unafanya mazoezi kama nilivyosema. Lakini jambo lingine pia, weka alama ya maeneo. Weka alama ya maeneo, lakini pia unaweza pia ukashirikisha watu wengine waweze kukumbusha, maanake huwezi kukumbuka kila kitu. Na ndio maana pia kuna wanasheria wako pale, wanaweza kusaidia kukukumbusha, ni njia pia ya kukumbusha, au watu accountability partner, watu ambao wako serious na maisha yako, mentors, coaches, wao wanaweza kusaidia wewe kukumbuka, wanakukumbusha, wanakusimamia, wanakupush kwamba wewe ulisema unafanya hivi, mbona sioni kitu? You must do something because we are running out of time. So let us do this. Kama una watu wa namna hiyo, ni ngumu sana kwa wewe kuweza kufanya vitu kwa hamasa, kwa sababu kuna wakati mwingine usipokumbushwa hakuna utakachokumbuka. Kwa hiyo jikumbushe na tafuta watu wa kuweza kukukumbusha ili uwe na kumbukumbu nzuri. Na ndio maana hata shule pia huwa kuna wanafunzi wengi. Lengo ni kuwa na jumuiya ya watu ambao wanaweza kukumbushana kufanya vitu vya maana. Japokuwa jumuiya nyingi za siku hizi watu wengi wanakumbushana kufanya vitu visivyokuwa na maana, na hii imekuwa ni changamoto sana, na ndio maana vizazi vinazidi kuja ambavyo vinakuwa na changamoto nyingi sana ya afya, ya akili. Kwa najitahidi kuweza kuwasaidia ili waweze kuwa sawa na kumbukumbu zao zirudi katika mstari ulionyooka. Naitwa Kalungu Psychomotive, ni follow Instagram Kalungu Psychomotive, lakini pia unaweza ukasubscribe hapa Chomoza na uka forward au kushare hii content kwa watu wengine wakajifunza zaidi Usiwe mbinafsi, lakini pia unaweza ukatembelea Instagram ya Chomoza News ukafollow kule na kuweza ku turn on notification uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa mpya mpya ambazo zinatoka katika kituo hiki. Lakini pia nakushukuru sana Mr. Evans Juma Kamela. Lakini mwisho kwa mwisho, wewe ambao unahitaji ushauri nipigie kupitia namba yangu ya simu ambayo ni 0755 25 60 39. Mimi sina la ziada kufikia mpaka hapo.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.